Gladys Wanga na gavana wa Migori Ochilo Ayako wamezomewa vikali na vijana kule Nyando na kulazimika kukatiza hotuba zao.
Gin gidwa ni jowa odog e ndara, wadog e maandamano, wadog e maandamano, wadog wadhi timo maandamano. Uyie wach wadok e maandamano. Uyie wach wadok e maandamano. Adieri mar wach sani, king'iyo joma wan go kacha, adieri mar wach, king'iyo joma oriedo kacha te, Agwambo Nyalege mane nyalo nyago wuoyi makoro nie loch sani ni. Mano e adieri mar wach. Wadwa bili, wadwa dok e opposition, wan wasebedo e opposition higni gi te. Wan gi kama wadhi e 2027, waol gi opposition, jomoko wadhi e opposition, wadwa loso sirikal mondo wadhi kanye mbele. ODM! Tuko tayari? ODM! Tuko tayari? Wanauru badwe yamo kaka ahero fwafwa nyaka chieng' koni. Ero uru kamano.
Ukisikiliza wananchi walikuwa wanataka BabuOwino, na vile tunajua BabuOwino yeye yuko kwa ile mrengo ya Linda Wananchi, huku Ochilo Ayako na Gladys Wanga wao wako kwa ile mrengo ya Linda Ground. Sasa sijui wanalinda ground gani yenye Edwin Sifuna, BabuOwino na James Orengo na wale wengine washachafua ground, sijui wanalinda ground gani. Kuna mambo kadhaa yamejitokeza kutokana na hii tukio ambalo limeweza kutokea kule Nyando. Kabla tuweze kuzamia mambo hayo, itaweza kuwa ni mara yako ya kwanza kutazama video hii channel, labda hujaweza kusubscribe, please take your time subscribe. Pia vile vile wachie comment yako pale na usikose kulike hii video. Asante sana kwa wale ambao wameweza kulike, kucomment sawa na kusubscribe. Tukiendelea, jambo ambalo linajidhihirisha waziwazi hapa, supporters wa ODM wamechoshwa na uongozi uliopo sasa ndani ya ODM na wanataka mwamko mpya. Ukijaribu kuangalia vile Oburu Oginga anaendesha hiki chama, Gladys Wanga vile anajipiga kifua na kujivuna, angalia mtu kama Junet Mohamed, angalia wale viongozi wengine wenye wako na cheo ndani ya ODM wanajivuna sana na kujipiga kifua na kutuambia mambo ya broad base, vile Raila sijui alituacha wapi, sijui vile tunataka kuweka mkataba, vile wanakiuka katiba ya chama, vile wanakiuka sheria za political party, vile wanakiuka katiba ya nchi. Ukijaribu kuangalia mambo yote, mwananchi anateseka. Bado huko watu wanakuja kusimama kwa majukwaa na kutuambia mambo ya broad base na kuja kutuambia mambo yenye haina msingi. So supporters wa ODM wamechoshwa na uongozi wa ODM uliopo sasa, na wanataka mwamko mpya, wanataka mabadiliko. Ndiposa wanajaribu kutuma ujumbe iweze kufikia au viongozi wa ODM waliopo sasa. So ni muda mwafaka waweze kutega sikio na kuweza kusikiza supporters wa ODM ni nini wanataka. Wanataka mwamko mpya, wamechoshwa na uongozi ya Oburu Oginga, wanataka sasa BabuOwino, fresh blood. Iwapo uongozi wa ODM uliopo sasa hivi watazidi kupuuza na kufumbia macho mambo yenye supporters wa ODM wanataka, na hii mrengo ya Linda Wananchi ijipange vizuri na kuweka mikakati, ikiwalazimu hata waweze kubuni chama kingine, basi watavuna pakubwa. Na hapo sasa ndio hii mrengo ya broad base, hii mrengo ya Linda Ground watashangaa, watapitia tabu kabisa, kwa sababu hao supporters wa ODM, wale supporters na followers wa Raila Odinga watashift na wataenda kule kwa Linda Mwananchi, kwa hiyo mrengo, huku broad base, huku mrengo wa broad base, huku mrengo wa Linda Ground, kule kutabaki mahame. So iwapo uongozi wa ODM utazidi kufumbia macho haya vile supporters wa ODM wanataka, wawe tayari kufanya nini? Kupoteza pakubwa, huku huu mrengo wa Linda Mwananchi wakivuna pakubwa. So hiyo ni message inaenda direct kwa Kwa uongozi wa ODM uliopo sasa hivi. Jambo lingine ambalo linajidhihirisha waziwazi hapa, wananchi wa Luo Nyanza tayari washatambua kingpin wao, washatambua kingpin wao baada ya kifo ya Raila Odinga, na uongozi wa ODM ukiongozwa na Oburu Oginga, yafaa walitambue hilo. Wananchi wa Luo Nyanza washatambua kingpin wao ni Oburu, kingpin wao ni BabuOwino, huku ODM wanatulazimishia Oburu Odinga mwenye umri imeenda. Iliaminika baada ya Raila Odinga ni BabuOwino. Wananchi wanajaribu kutuma ujumbe, uongozi wa ODM wanapuuzia, kwa sababu kingpin huwa anajitokeza tu na wananchi wenyewe ndio wanatambua huyu ndio kingpin wetu tunataka. So kama uongozi wa ODM uliopo sasa watazidi kupuuzia haya maneno, then itabidi mwananchi aweze kuwapigia nduru makelele kwa sikio ili waweze kujua ni nini wananchi wanataka. Uongozi wa ODM uliopo sasa yafaa wajue hata kama wataenda extent gani, ama hata kama wataenda zaidi na kuweza kutangaza injili ya broad based government kule Luo Nyanza kwa wale supporters wa ODM, inafaa au viongozi wa ODM waliopo sasa hivi wajue supporters wa ODM hawatambui mambo kama haya, hawatambui kama kuna broad based government, hawatambui kama Raila Odinga aliwawacha kwa broad based government. Hawa supporters wa ODM hawatambui hiyo maneno. Hiyo ni maneno inabaki kwa uongozi, na hiyo ni ishara tosha kuwa wakati ODM walienda kwa broad based government, walienda kivyao kama viongozi, but wakawacha supporters nyuma. So saizi ODM wanajaribu kuvuta supporters wao wa join kwa broad based government, but huku supporters wanawakatasha, wanawaambia hakuna kitu kama hiyo, sisi hatuwafuati, mlienda kule na matumbo zenyu, sisi hatuwafuati kule, na mkilegealegea basi tutawawacha kule, sisi tutafute nyumba ingine ya kwenda kuishi kule kama nyinyi mmekataa kutusikiza. So hii ni ujumbe kuwa ODM, viongozi wa ODM walienda peke yao kwa broad based government, but hawakuenda na wananchi, hawakuenda na supporters wao, na hicho ndio kitu kibaya zaidi. Afadhali ODM wangeenda kwa broad based government na waende na wananchi, waandamane na wananchi, lakini kama walienda peke yao then itakuwa ni watapitia wakati mgumu sana. So hiyo ni ujumbe wanatuma kwa hawa viongozi wa ODM, na ingekuwa vizuri wakuja wafanye utafiti wa kutosha, wakuja waongee na supporters wa ODM ni vipi wanatakaje. But tuliona Raila Odinga alienda kukutana sijui na viongozi huko Nyanza, sijui wakaenda Kisii, sijui wakaenda wapi. In fact alifanya tu mikutano tatu. Akifika pale hata hakuna kupea supporters nafasi ya kutoa maoni yao. Mwisho waka conclude hivyo, wakaenda wakasema basi tumeingia kwa broad based government. Na pia jambo lenye linajidhihirisha waziwazi hapa, iwapo kama Oburu Odinga atategemea supporters wa ODM waweze kupigia Rais William Ruto kura 2027, basi Oburu Odinga na grupu yake watashangaa, manake hiyo sioni ikienda kufanyika. Kama William Ruto anategemea Oburu Odinga na ODM ati supporters wao watawapigia kura 2027, wasahau hiyo maneno. Kutokana na vile Gladys Wanga na Ochilo Ayako wameweza kupitia kule Nyando, na kumbuke kule Nyando ndio roho ya ODM, hiyo wasahau. Supporters wa ODM washaweka mambo waziwazi. Sisi kama ni William Ruto mnataka tumpigie kura 2027, hatutafanya hivyo. Sijui unaweza sema nini, kama uko na maoni tofauti ama unakubaliana na haya maoni, basi tupatane pale kwa comment section na itakuwa ni vizuri. Kwa sasa bye bye, tukutane kwa the next video.